Ahmed Ally ya kwamba yule jamaa ni mwananchi damu, na mara nyingi huwa namsikia hata msemaji wa Yanga Ali Kamwe mara nyingi anasema kwamba huwa namshauri mara nyingi ndugu yangu arudi nyumbani kumenoga, lakini anakuwa mbishi. Ona sasa anavyokondeana kule wekundu wa Msimbazi, maisha yanamchapa kwelikweli, hali mbaya ambayo Simba anakutana nayo kule. Jana tumemwona kwenye ndege ambayo wamepanda wachezaji wa Yanga wakielekea Singida kwenye mchezo wao dhidi ya Singida. Ahmed Ally akaingia humo humo ndani akakutana na watu wa Yanga wakamwambia, leo umejichanganya sasa. Ahmed Ally akasema ya kwamba tuache kuzungumzia mambo hayo, tuzungumzie kuhusu maisha. Basi tuzungumzie hii kidogo ya Ahmed Ally kusemekana ya kwamba yule jamani mwananchi damu. Wananchi mna uhakika gani?
Likija swala la Ahmed Ally kwamba ni Yanga au ni Simba, ni swala lipo wazi kabisa, na yeye mwenyewe ipo siku atatamka hadharani, lakini kwa sasa hivi kazi yake inambana. Akishatamka manake ni kazi hana kule upande wa pili ambao yupo yeye kwa sasa hivi. Lakini kiuhalisia sisi kama wananchi au mimi kama mwananchi najua kabisa kwamba Ahmed Ally yule ni Yanga. Yanga kwa sababu gani? Yule ana kadi za wanachama wa Yanga African. Tangia anafanya kazi Azam. Anafanya kazi Azam lakini alikuwa anaipenda Yanga na alikuwa na kadi ya Yanga. Ila kitu kimoja tu kwamba sasa hivi yeye ile kadi ya wanachama hizi za kidijitali za Yanga tangia zimetoka yeye ndo hana. Umeelewa? Lakini zile kadi za kizamani zile yeye anazo. Ndio kitu ambacho yeye hajabahatika. Na jinsi sasa hivi kwa hiyo akishasema nifuatie ile kadi kwenye system anajulikana tuna viongozi wake wa Simba. Kwa hiyo itakuwa kidogo kazi imeota nyasi. Kwa hiyo basi ukiongelea kwamba Ahmed Ally ni Yanga au ni Simba, yule bwana anaipenda Yanga sana sana. Na ushahidi tulionao ni kwamba yule bwana hata kipindi kile anafanya kazi Azam, likija swala la kuizungumzia Yanga au kutoa habari za Yanga, alikuwa anaitoa kwa madaha, yani kwa mahaba, yani kwa upendo, yani kina kwamba hata kama Yanga amefanya jambo baya, lakini analipaka rangi, yani tofauti na Simba akianza kwa kusomea habari zao kidogo liko tofauti. Kwa hiyo yule bwana sisi tunajua ni Yanga. Kwa hiyo swala la jana tu ile ni mwanzo, lakini mwisho wa siku itakuja kujidhihirisha rasmi kwamba yule bwana ni Yanga. Yeah.
Ahmed Ally ni Yanga.
Ahmed Ally ni Yanga.
Wananchi mnaongea hivyo kwa sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi, kwa sababu naamini kabisa Ahmed Ally hana kitu cha kuongea juu yenu, ndio maana mnamsingizia ama vipi hapa?
Swala la kumsingizia hapana. Ulimwengu kwa sababu sasa hivi duniani kama kijiji ipo kiganjani mwetu. Mtandao unazungumza, mara nyingi, na ushahidi ambao tunazungumza hapa, hata ukifuatilia mara nyingi Ahmed Ally unaona kabisa kabisa ya kwamba hata katika maisha yake binafsi ni Yanga. Na alipoenda kujiunga Simba ilichukua muda mrefu sana kuivaa jezi ya Simba. Yaani alikuwa haitaki, yupo radhi avae hata suti, akashoneshe suti ya bei kali, mradi tu kwamba avae suti, yani aonekane kwamba ametoka kimtoko wa kupendeza zaidi kuliko kuvaa jezi ya Simba. Ilichukua muda mrefu sana kama ulifuatilia tangia anajiunga na Simba alipoacha kazi kule Azam. Kwa hiyo sio yeye kwamba ni tunaposema kwamba Ahmed Ally ni Yanga, sio kwa sababu tumefanya vizuri katika michuano ya kimataifa sisi Yanga msimu huu. Hapana. Lakini pia hilo ndo litamfanya yeye aone kwamba nilipoenda sipo, aje kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia yeye hana cha kuzungumza, ataongea kitu gani akasikika? Hana pointi yoyote. Kwa hiyo pointi ya sasa hivi huyu kwa watu ambao wananenepa ni wale kina Privadinho, Ali Kamwe, hao ndo watu ambao kidogo sasa hivi tu yani wanacho cha kuongea popote pale. Lakini Ahmed Ally hana pointi yoyote wala hana cha kuzungumza. Ukiongelea kwamba ni kwa sababu sisi Yanga tumefanya vizuri ndio maana tunamsingizia, hatumsingizii, kitu kipo wazi. Na mwenyewe jana umeona wananchi walipo naye yupo. Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Wananchi mmempokea, mnampokea. Wanasema kwamba wananchi mna hata wachezaji wa Yanga walivyomuona Ahmed Ally kwenye ndege walifurahi sana kumuona msemaji wa CAF, ndio msemaji mkubwa nchini.
Wajua siku zote haki itachelewa lakini utaipata. Ndio kitu ambacho sisi tulikiona hata kwa Haji Manara wakati yupo Simba. Alikuwa anatukera kweli. Lakini mwisho wa siku alipokuja Yanga haijachukua, yani hamna kipingamizi kwamba huyu hatumtaki na nini. Hakuna kuwepo kipingamizi cha aina yoyote. Kwa hiyo leo hii Ahmed Ally kupata ndani ya ndege watu pamoja na wachezaji wa Yanga na kumfurahia, kwa sababu tunajua kule alipo yupo kimaslahi zaidi, ni swala la pesa. Wazungu wanasema the money of 15. Yupo kule kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi, siku ambayo ataamua bwana narudi nyumbani, sisi kama wananchi Hususan nikiwemo mimi, anajua kabisa kwamba yule ndugu yetu tutampokea kwa mikono miwili, bwana njoo nyumbani ufanye kazi na ata enjoy.
Pesa gani? Na wakati mnasema kule hana pesa, anapata shida, anakonda mawazo, halipwi vizuri, wananchi wote mnasema nyie hawampi mshahara mzuri, sijui anakonda, sijui timu anapata stress itamuua, maneno yote mnasema nyie. Sasa pesa gani ambayo ipo kule ambayo imempeleka kule ambayo mnasema nyie, na kwa nini asije Yanga?
Unajua binadamu katika maisha kila mtu na kipato chake au na riziki yake, na muda mwingine kwamba kile kipato unachokipata kila mtu huwa anarizika na kile kidogo, kwa sababu kuna binadamu huwa anarizika kwa kile kidogo anachokipata. Ushaelewa? Kwa hiyo tukija kwa Ahmed Ally, sio mtu wa tamaa kuhusu masuala ya pesa kwamba nipate kikubwa kwa haraka, hiyo hana. Na ndio maana kuta mara nyingi yupo na Simba, hata kama Simba kwa kifupi sasa hivi Simba kiukweli pesa hamna, sio kwamba swala la kuzungumza, hela hamna, hela ambayo ipo ni unga unga mwana, ushaelewa? Lakini kwamba pesa huwezi kufanisha na timu ya Yanga sasa hivi katika masuala ya pesa. Yaani wao wame struggle kwa swala la pesa, hawana hela. Kwa sababu wangekuwa na hela wangefanya mambo makubwa tangia msimu unaanza. Kwa sababu pesa sio pesa ilipo inajulikana kwamba hapa kuna pesa, na kweli kule hamna pesa. Lakini yule bwana ameridhika na anachokitaka na anachokipata, na anaamini kwamba ipo siku Simba itakuja kufanya mambo makubwa na mambo mazuri, na yeye atakaa pazuri. Hilo ndo jambo lake yeye ambalo fanye analiamini kwamba one day yes, kwamba ipo siku Simba na atakuja kupata pesa nyingi na atakuja kupata pesa nyingi. Lakini kiuhalisia tukija kwamba timu kabisa, kwamba timu yake damu damu kutoka moyoni, damu ayo bwana ni Yanga, yaani halina mjadala mrefu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Ahmed Ally yuko Simba pale kwa ajili ya kazi, lakini hana mapenzi na Simba.
Hana mapenzi na Simba. Na ukiangalia hata ile jana swala la kupanda ndege kwenda pamoja na wananchi, sio swala kwamba limetokea tupu ghafla, ni kwamba leo wamekutana kwa ndege, hapana. Ratiba yote anaijua na akaenjoy kidogo basi na timu yake, yani akaenjoy akafurahi na kina ALI Kamwe, wachezaji na nini.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Ahmed Ally alitaka kupanda ndege moja na wachezaji wa Yanga, ili hata washangae kidogo.
Ni yeye ndo alitaka na sio ashangaya, aongee kabisa, aongee nao bwana nini na vipi. Na jana kidogo si unajua walikaa chemba na mwenzake bwana mdogo ALI Kamwe, bwana tunafanya fanya bwana, ndo kwambia siku njoo basi, akamwambia bwana tulia kwanza, tulia kwanza, njoo.
Sasa akija kule kutakuwa na wasemaji wangapi? Maana timu ile imejaa wasemaji kibao Yanga. Ahmed Ally anaizungumzia Yanga, Manara anaizungumzia Yanga, Priva na kitengo chingine lakini anaizungumzia Yanga, kibao wanaizungumzia Yanga. Watakuwa wangapi akiongezeka na Ahmed Ally?
Unajua katika swala la timu kubwa inajumuishwa na mambo yake yawe makubwa, sio kwenye wachezaji. Umeelewa? Timu kubwa sio kwenye wachezaji, sio kwenye benchi la ufundi, umeelewa? Kwa hiyo hata sio kwa mashabiki, kwa hiyo hata kwenye swala la media, tukiongelea katika upande wa habari, hata akiongezeka kazi zipo nyingi. Unaelewa? Kuona wakachaguana. Kwa mfano kama kuna ile, kwa mfano tuna press bana, press hii leo kaongewe ALI Kamwe, press hiyo kaongewe Ahmed Ally. Bwana leo kuna social media na tuhitaji radio fulani, Wasafi anatuhitaji au EFM. Leo bwana, leo nenda huyu, kesho wewe nenda huku. Unaelewa, unagawana nini majukumu? Ili mradi wote, hiyo ndo maana kwa timu kubwa. Na siku zote inawezekana kwamba tuna jambo timu imeandaa iongee kitu kikubwa ikiwa kitufikie sisi wananchi. Umeelewa? Afu ALI Kamwe anaumwa. Unafikiri inakuwaje? Kwa lazima yeye bwana nenda. Hiyo swala la ajabu, umeelewa?
Mnamkalia makao mwenzenu, hata mambo ataenda muendea vibaya kule Msimbazi. Watu wataamini kweli bwana.
Unaambiwa siku zote ukiona mke anaita, nisikilize, ukiona mke analeta fujo ndani ya nyumba, yaani kwamba mko mnaishi maisha yenu vizuri, unajua kuna mjinga huko kamrubuni.
Atafukuzwa yule bwana.
Kwa hiyo leo hii sisi yule akisema kule bwana mimi naacha kazi rasmi, sehemu ya kutulia ipo, hatahangaika hata kidogo. Na sisi tutampokea. Tutampokea kwa sababu gani? Tunajua yule ni Yanga mwenzetu tangia kitambo. Yule ni Yanga mwenzetu tunajua. Kwa hiyo sisi leo hii hatutaacha yule ameachishwa kazi au ameacha kazi anateseka na kutangatanga. Tutampokea kwa mikono miwili, njoo kitengo chako kiapa, tulia, uendelee na maisha mengine, ata enjoy.
Neno moja la mwisho ambao unaweza kumwambia Ahmed Ally na hizi stori zote ambazo zinasema kwamba yeye ni mwananchi damu.
Ahmed Ally ninachomwambia asijifiche wala kujificha ficha popote pale anatangatanga na nini, awe kitu vitu wazi. Mimi ni Yanga kweli, lakini huku nipo kikazi, asiogope. Kibarua kikiacha kazi tunamuita nyumbani, arudi nyumbani tumpokee. Tulimpokea Haji Manara Aliongea vitu vikubwa vya kutisha, alidhalilisha klabu yake. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku akasema basi, au sio? Mwenyezi Mungu hata ufanye madhambi gani ukitubia na kusamehe. Kwa hiyo sasa kwa nini yeye, yani kwanza yeye mpaka sasa hivi Ahmed Ally ajue hajatukera bado. Hajatukera. Ile kusema wana Simba, yeye aliwakera wenzake, wala sisi bado hajakera kama alivyokera Haji Manara. Lakini yeye bado yupo mtu ambaye anafanya kazi kwa uweledi, kwa jinsi kiwango chake kilipofikia. Kwa hiyo sasa anachomwambia asipate shida kujificha ficha na nini, aje tu, kwa sababu ile watu wanamrekodi jana kwenye ndege alikuwa hataki kitu kama kile. Umeelewa? Lakini sisi tumwambia bwana aje. Kwa hiyo tutampokea, kwa asijifiche fiche, tunampokea aje nyumbani tufanye kazi.
Aje kwa wananchi wafanye kazi. Bwana, ni maneno ya mwananchi huyo kwa alichokiongea kuhusiana na Ahmed Ally. Mpira unahitaji udambudambu na utani utani kama hivi bwana. Pengine kuna ukweli wowote ama pengine ni matani ya soka vile ambavyo yanaendelea. Unaweza ukaacha comment yako mfuatiliaji wa Battle TV tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.